Waziri wa Ardhi, Maendeleo na Makazi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amefanya ziara fupi ya ukaguzi wa ujenzi wa nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba Zanzibar ZHC. Ujenzi huo unafanyika maeneo ya Mchina Mombasa, na hapa anaeleza lengo la kufanya ziara hiyo.
Kuna mipango miwili ya serikali. Hapa tulipokuja Mombasa kuna mpango wa biashara na za makazi, lakini hizi zaidi kwenye kuziuza. Lakini pia tuna mpango mwingine serikali kujenga nyumba za bei nafuu, na tayari maeneo tumesha yatenga kwa ajili hiyo, na kwa bahati nzuri hata VAT imepunguzwa, na huyo mjenzi ambaye atakuja kuingia katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu, tutakaa naye kwa pamoja, tutamtungia kanuni, tuangalie yeye atapata kitu gani na sisi tutapata kitu gani. Lakini tuna mategemeo makubwa hizo nyumba tutakwenda kuzijenga. Kwa hivyo serikali na mipango hiyo miwili, nyumba hizi za biashara, lakini pia tuna mpango wa kwenda kutengeneza nyumba za bei nafuu, kwa sababu tunategemea ujenzi umalize Julai, lakini tunataka angalau Disemba tufungue angalau nyumba mbili, na wameniahidi kwamba kwa hilo jengo japo moja tutalifungua. Cha msingi ni kulifuatilia, lakini pia sio kufungua tu, hizi nyumba zinatakiwa ziwe bora kwa sababu wanakuja kukaa wananchi. Kwa hivyo consultant pia ujitahidi sana kuwa karibu na hawa wajenzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi nyumba sio zijengwe tu kwa haraka, lakini pia ziwe madhubuti.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba ndugu Mwanaisha Al Said amewataka wananchi kutokuwa na hofu na nyumba hizo, kwani shirika lina uhakika na ubora wa ujenzi wa nyumba hizo.
Mradi huu una mabloki 4 ambayo kila bloki moja litakuwa na nyumba 18. Jumla ya nyumba zote hapa ni nyumba 72. Kuna nyumba 30 za vyumba viwili na nyumba 42 za vyumba vitatu. Pia kutakuwa na maduka chini, vyumba au nyumba zitaanza floor ya kwanza. Tunahakikishia wananchi ambao ni wateja wetu, nyumba hizi zitakuwa bora, nzuri na iko katika ya viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo tunawakaribisha tu wale wateja wetu ambao waliotiania kununua.
Naye meneja wa mradi huo ndugu Anish Khatir ameishukuru serikali kwa kuiamini kampuni yao na ameahidi kukabidhi nyumba hizo kwa muda mwafaka.
Our target is to finish all structure work by March 2024, and we will hand over this project before the deadline given by ZHC. And we will maintain quality of the work. We will follow all instructions given in the BOQ and suggested by the resident engineer and ZBA consultant. We will maintain the quality.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuwapa unafuu wa maisha wananchi wake ili kukidhi mahitaji yao, na hii ni moja ya jitihada hizo. Hivyo tuendelee kuunga mkono jitihada hizi kwa manufaa ya nchi yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.